Kama nilivyokuwa nimewaeleza hapo awali, ili jambo lifike mwisho. Au binti una la zaidi?
Mimi sina la zaidi, la zaidi ndio hilo tu, mimi anisamee, tuishi kama zamani, basi tuendelee mambo mengine.
Ana mambo ya ajabu huyu.
Viva, huyu binti ana akili sana. Angekuwa binti mwingine angeenda kwa wazazi wake. Kwa nini ameamua kuja kwa mimi mzazi wako? Kwa hiyo naomba umsamehe, mwende mkaendeleze maisha yenu. Na mimi ili niridhie kweli umemsamehe, nimpeaneni mikono.
Mimi naomba usipeane. Hii desturi ya kupeana mikono sasa hivi ni hatari sana. Kuna gonjwa limeingia kubwa sana linaitwa corona. Ili gonjwa endapo watapeana mikono hatuwezi tukajua huyu alikotoka, labda kabeba zile bakteria. Au mambo ya kupeana mikono hayo mpaka wakanao. Yaani wakishanao, yaani wakiwa mikono yao imeshatakata na sabuni ndio wanaweza kupeana mikono. Ila kwa hapa mimi sishauri.
Ugonjwa gani hilo mpaka watu wakanawe mikono?
Kuna gonjwa kubwa na baya limeingia linaitwa corona. Yaani hilo gonjwa linaambukizwa kwa kushikana mikono. Yawezekana huyu alipotoka kuna sehemu kashika ambapo vijidudu vilikuwa vimeshatua. Sasa akija tena akimshika na huyu kamwambukiza. Anakuwa kashamletea
Sasa hao unajua ni wanandoa. Kwenye kulala sasa watalala mzungu wa nne. Okay. Hatuache. Basi vitu mkanawe na mwendelee na safari zenu. Haya mtoto wangu, hamna shida.
He! Baba vipi tena?
Hausi mtoto wangu mimi.
Sawa, lakini hata na wewe unaweza ukawa navyo.
Yaani mimi niwe na corona.
Ndio.
Mimi yote nashinda hapa nyumbani naipataje hiyo corona?
Haimaanishi unashinda hapa, unaweza kuwa umeshika sehemu ambayo vijidudu mtu alikuja akaviacha.
Basi wewe akanawe. Nyinyi hamwendi kunawa.